Welcome to Vijana TV show. It's snow time. Ni wakati wa snow, ni wakati wa theluji hapa Marekani. Kwa hiyo kaeni makini vijana wenzangu, kaeni makini ndugu zangu wa Afrika na yeyote yule ambaye anaisikiliza lugha hii ya Kiswahili. So wakati huu ni wakati mgumu kwa sisi ambao sometime hatuja adapt sana kwenye maisha ya Marekani, na a lot of us hatuna magari ambayo yanamudu power ya snow, kwa sababu snow inasumbuaga watu wengi wakati unaendesha unaenda kazini. So sometime 18 inch inatokeaga, so inakuwa very difficult for us to drive when it's snowing. So hivyo vitu vinatutokea, na kitu ambacho nitakuomba ukifanya kwa sasa hivi ni kununua likoti kama hili ninalovaa hapa. Jitahidi gari yako ina tairi ambazo ni mpya au tairi ambazo zinaweza zikastendi, kwa sababu huwa kuna mtelezo, huwa kuna mtelezo, huwa kuna baridi nyingi sana, huwa gari zina slide zinaenda upande mwingine. Kwa hiyo wewe kijana, kama unaendesha gari inabidi uwe makini na uangalie time ambayo wewe unatoka nyumbani. Kama sio muda wa wewe kwenda kazini, haina haja wewe kutoka ndani au kuendesha gari kwenye snow kama it's not necessary. So utoka nje wakati unaenda kazini, shuleni au sehemu zingine zile za muhimu, lakini snow huwa ni mbaya, so sometime inaweza kukuzungusha na gari yako ikaharibika au ukagongana au ukapata ajali. Kwa hiyo kuweni makini, muda ndio huu hapa ambao ni muda hatari sana kwenye vipindi vya vinne ambavyo vinapatikanaga hapa Marekani, na snow ndo hatari kabisa, yani na baridi, we feel cold, yani hatuna sehemu za kwenda. Mji unabadilika, mambo yanakuwa magumu sana kuhusiana na kutoka nyumbani, alafu ni hatari sana kwa sisi wafanyakazi. So nafikiri utakuwa unaelewa. Nunua vifaa ambavyo vitakusaidia kutoa snow ambazo zinakuwa zinasumbua nani miro ile yako ya juu, yani gari yako juu nyuma, ili uhakikishe unajua unaenda wapi na yale mawingu mawingu au vile vinani vibakizo vya snow visisumbue gari yako kipindi unaendesha. So slow down, wakati mwingine punguza speed ili usiende ukakosa kubreki. Unaona snow ni mbaya, sometimes unaweza kapenda ukabreki, kumbe inakupeleka ile sehemu ambayo inayoiona yeye